Asanteni sana na karibuni kwa kipindi chetu cha Cosmos Connect, ambapo kila wakati tunazidi kuwaletea watu tofauti tofauti ili tukaweze connect pamoja na wao, waweze kutuinform na tukaweze kutransform hii society yetu. Siku hii ya leo nimeweza kujiunga au pia vile vile nimebahatika kukutana na ndugu Samuel Obwoge ambaye ni mkaazi wa Mahoo Ward, ama pia vile vile aliwahi wania kiti cha wakilishi wadi wa Mahoo. Na bila kupoteza wakati basi nikukaribishe ndugu Obwoge kwa show yetu ya siku hii ya leo.
Asante sana.
Na kabla tujaanza, chukua nafasi hii, salimia watazamaji, alafu tutaendelea.
Nachukua muda huu kukurudishia kwanza shukrani kwa kutafuta muda wako ili kuweza kuja hapa ili tuweze kuangalia kwamba tunawezaje kuongelea hii mambo ya wananchi, na nisalimu wananchi wote wa Mahoo. Mko salama?
Asante.
Wananchi wote wa Taveta, mko salama? Yes.
Asante, naamini wote wako salama. Basi labda ndugu Obwoge, watu wengi walianza kukuona kwa mara ya kwanza wakati uliweza kuwania kiti cha eneo bunge ama eneo wadi la hapa Mahoo. Lakini labda niulize tu swali, na hata wengi ulipoanza kuwania labda hawakuwa wamekujua, lakini kuna siku moja watu walishangaa kuona msafara mkubwa wa gari kubwa kubwa zinazokunywa mafuta zikitembea eneo la Mahoo likiongozwa na ndugu ama mheshimiwa Kabogo. Hebu tueleze Obwoge ni nani?
Obwoge ni mimi.
Asante.
Huyu Obwoge amekaa Taveta miaka inaelekea 20.
Okay.
Nadhani hiyo ni miaka mingi kuliko nusu ya miaka yako.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo ni mimi ni mkaaji wa Taveta, mimi nimejenga Taveta, watoto wangu wote ni wa Taveta.
Asante.
So that is the shortest introduction yangu.
Asante.
Kuna mambo umeongelea kuhusu msafara.
Na msafara ulishtua watu Taveta.
Ni vizuri tuongelee kwa sababu umetaja. Tusipouongelea ni kwamba haingekuwa ni vizuri tusipouongelea.
Kweli.
Mambo ya msafara, siasa ni kujistrategize. Unajiweka kwa point yenyewe mwenyewe unaona kwamba ukikuwa hapa mambo yako yanaweza songa. Mzee Kabogo ni mzee wa nguvu, mimi sijawahi ona leader wa party kama Kabogo.
Ni jambo gani ambalo lilikufanya wewe ukahisi kwamba mimi nimetosha mboga, niko tayari na naweza simama kiti cha Mahoo na watu wanipigie kura niweze kuwa mwakilishi wadi wao? Nini kilikusukuma?
Number one, mimi nilijikuta kwamba nimetoshea. Nilijisikia ndani kwamba nimetoshea.
Uliona imeiva.
Nimeona nimeiva. Kama ni nguvu ninazo, uwezo ninao. Nimekuwa miaka ya kutosha kusimama na niweze kulead watu.
Yes.
Number two, niliona vile watu wananyanyasika. Tunachagua kiongozi ambaye ni MCA. Akifika pale discrimination inaanza. Nasikia huyu ni watu wa kukuja, hizi vitu wacha wapewe kwao. Na sisi ndio tumepiga kura. Hata wale wa kwao sasa basi si awape kila mtu apate wale wamempea. So hiyo ilikuwa inanikwaza sana. Nikasema ngoja tu nisimame, niingie pale niwaoneshe for example. Unajua for example ni njia.
Yes.
Unawaonesha kama kioo. Hii ndio njia sasa tuende hivi. Hii kazi ukishapewa ni ya wananchi wote bila kuangalia kabila, gender, bila kuangalia tu ni nani. Unapea unafanyia wananchi wote kazi kwa usawa, si yule alikupigia, si yule akukupigia, because at the end of the day after elections kila mtu anakuwa yuko sawa.
Asante. Sasa vile umeileta vizuri sana, lakini labda wacha niulize ili suala la watu wakuja. Kumekuwa na tetesi ama kuna ile school of thought hapa nje kwamba kuna yule kijana wa hapa ambaye anahisi kwamba mimi ni Mtaveta wa hapa na kila kitu ambacho kiko around hapa kinafaa kiwe number 1, kianzie wapi?
Kwake.
Pale. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kuna wale ambao wanasema kwamba Bwana Obwoge hata akiapply kazi Kisii, katika ile panel wakiangalia waone Obwoge, hata kama ID nasoma Taveta, lakini wanajua hii ni yetu. Lakini Merumi akienda pale Kisii, hii jina kwanza ni ya wapi? Atakosa. Sasa kumekuwa na shida, kwa nini akose hapa na akose pia kule? Hebu tuambie kuhusu hilo.
Labda nikufunze kidogo, kuna uwezekano kuna mambo kidogo hujayajua kulingana na hata katiba ya Kenya. Kwanza nikuje kwa mambo, nianze na ajira.
Ndio.
Hivi unajua kwamba watu ambao si wenyeji wanaruhusiwa kufanya kazi sehemu ambao si kwao, wako wageni 30%?
Kweli kabisa.
Hiyo unajua? Umewahi ona ikifanyika kwenye Taita Taveta County?
Sasa
Nakuuliza, hiyo ni swali nimekuuliza na usinijibu saa hii.
Asante.
So kama unajua kuna 30% ni kumaanisha they have their right. Number 2, katiba inaniruhusu kama mimi Sammy kusimama Taveta.
Ndio.
Nisimame na kijana anaitwa Mirumi wapi? Taveta. Hiyo hesabu sasa tuachie nani?
Wananchi.
Wananchi waamue. Waamue kwa misingi hipi? Ya sera.
Kweli.
Sisi tumekuwa tukiamua kwa misingi ya kikabila kwamba mimi ni Mtaveta, mimi ni Mkisii, mimi ni Mkamba. Bila nini? Bila sera. Unasimama tu, mimi ni Mtaveta, tuko wengi, unapewa kiti. So hiyo imekuwa ikituumiza sana. Imetuumiza sana, ndio maana hatuendelee, kwa sababu mwana wa kaa akisimama hatafanya chochote. Yes, the numbers. Kwanza mimi ningekuwa ni mpiga kura, ningechagua mtu kama Sammy ambao wako 10. Kwa sababu kuishi kwake kule ako kwa masisi yetu. Asipotufanyia vile tulifanya, si baada ya miaka 5 tunamtoa.
Ama akipendelea watu wake ni kidogo, lazima itatumwagikia tu.
Ni kidogo, itakutumwagikia tu. Alafu ni kwamba lazima atufanyie ndio tumchague tena. Lakini sasa ingine ni kabila, mtu afanye kazi, lakini sasa kabila yake iko, watampigia tu.
Kwa hivyo unapinga kabisa wale ambao wanayosema maneno kama hayo.
Napinga kabisa na sikubaliani nayo kabisa.
Asante. Kila mtu ana uhuru wa kusimama mahali popote.
Na kupigiwa kura kulingana na sera.
Asante.
Yaani nataka underline kwa capital letters na bold jina sera.
Asante. Kuna swali ambalo nimekuwa nikitamani sana kukukalisha katika kiti hichi cha Cosmos Connect na nikuulize. Wakati wa by election uliweza kusimama na ukatisha sana, na watu wakasema kwamba ndugu huyu hata akiendelea hivi kuna siku moja anaweza akaja akapata pale ndani. Sasa iliyofika mwaka wa 2022 Obwoge alipotelea wapi? Hatukumuona kwa ballot. Alienda wapi?
Siasa ni mahesabu. Siasa ni mahesabu. Na nilipopiga hesabu zangu nikaona asingilii. Na nikapata kwamba Kimuyu ameamua kwamba anaweza kuja Tujibebe.
Yes.
Kama hesabu zako haziingii, if you can't defeat them, you join them.
You join.
So mimi nikaamua kwamba wacha nimjoin. Naye amekuwa akijaribu kwamba anaweza simama na asaidie watu. Mimi si wale watu ambao ni wabinafsi. Bado ninakuwa, bado mimi ni mdogo, bado niko kwa siasa. Nikasema wacha naye tumjaribu.
Kwa hivyo nitasema ulimsupport kwa sababu aliingia Tujibebe ama ni candidate alikuwa na utayari?
Number 1, kuingia ile Tujibebe na ilikuwa ni chama yangu na akakubali kukuja, hiyo inampatia priority kwamba nitamuunga mkono. Matters na chama kwanza, mtu akishaingia kwa ile chama yako na uone ako na watu, huwezi kung'ang'ana.
Ushindi kwa chama.
Kwanza ushindi tupatie kwa chama. Kutoka hapo hizo vitu zingine zikuje. Sasa tumemweka kwenye mizani. Miaka yake 5 tuone kwamba ile kitu tulikuwa tunataka kama Sammy, sababu ideology zake na manifesto yake ukisikiza sana ni usawa kwa wote.
Ndio.
Na generally hiyo kitu nimekiona. Kwa mfano, wewe ni mkazi wa Maho. Hata bursary zilipotoka, si kila mtu alipata iko, hakuna mtu aliachwa nje. So that one inaonyesha kwamba huyu mtu anaweza kufanyia watu kazi. So hiyo niliona kwamba hiyo katika hiyo amepita kwanza ya kwanza. Sasa tunangoja 2025, unajua ni mwaka mmoja, 2026 ndio tuone tunapingana tena ama tunamuunga mkono.
Asante. Na labda niseme wakati mliketi chini ili kuhakikisha mnaweza kupeleka hii bendera ya Tujibebe pamoja. Je, uliwezaje kuconvince watu wako ambao walikupigia kura hapo awali? Ama utawezaje kuwa convince sasa 2027 mimi nasimama ili waweze kutoka pale katika ile deal ambayo mliweza kumake? Je,
Pale wako kwenye mkopo. Hata yeye anajua ile ni mkopo transfer. Unajua wewe ni shabiki sijui wa Man U.
Ndio, kweli kabisa.
Hata mimi ni shabiki sugu wa Man U.
Yes.
Sasa hizi unajua wachezaji wanaenda kwa mikopo. Akiwa kwenye mkopo ni kwamba hawezi kuja kucheza nyumbani, hawezi kukupiga akiwa na ile timu. But ni mchezaji wenu.
Yes.
Ako kule ako kwenye mkopo, lakini hiyo season ikiisha si atarudi.
Yes.
So hata hiyo wakati ikifika, wale watu wangu bado watarudi nyumbani. Wako pale tu kwa mkopo.
Asante. Sasa wewe kama mtu ambaye ni mojawapo wa opinion shapers ama watu ambao wanaweza itwa mahali waweze kupeana mawaidha, kuna kipindi kilichopita tu hapa muda si mrefu, kama angalau mwezi mmoja hivi, Kuna watu walitoka hapa na kuelekea sehemu za Karen. Karen ambapo alikwenda kukutana na Deputy President Kindiki. Wewe sikukuona Karen, na ninaamini kwamba wewe ni mmojawapo wa opinion shapers ambao wanaweza peana mawaidha jinsi kaunti hii inaweza songa mbele, ikizingatiwa kwamba wewe ni mtu ambaye umewahi simama katika nyadhifa ya kisiasa. Sijui kwa nini sikukuona Karen. Je, ulipewa mwaliko ukataa kwenda ama ilikuwa vipi?
Karen siwezi kualikwa. Kwa sababu ukiangalia wale watu walienda Karen, hata kwenye mitandao hii tuko, hata unaweza jikuta yuko hapo. Walirudi wakiwa wamebadilika, ni kama walienda wakalishwa dawa, wakarudi wakiwa wamebadilika. Yaani walienda kama unaweza batiza mtu akitoka kwenye ubatizo mwosho moja anakuwa mtakatifu.
Mwosho mmoja. Mwosho mmoja.
Ukiangalia the likes of people, sitaki kuwataja hapa, walirudi wakisema hii serikali ya Ruto ni nzuri kabisa.
Yes.
Mimi ni mmoja wa wale watu hata hiyo Karen siwezi enda. Kwa sababu kama sasa I don't subscribe to the ideas of the deputy president or the president. Mimi kwa nini niende State House? Niende tu kukaa. Mimi ni wale watu naweza simama kwa mkutano wako na niende nyumbani because I don't listen ama sisikii kenye unaongea. So mimi hata ningealikwa singeenda.
Asante.
So sikualikwa na ninajua siwezi alikwa.
Okay.
Wale viongozi ambao walikuwa wanaalikana, watu hawezi nialika kwa sababu na wakosoanga hivi kimacho kimacho, mimi sifichi. Kama ni Aika naweza mwambia ukweli, kama ni mheshimiwa wetu Bwire naweza kumwambia ukweli. Auchukue vile atauchukua, but imefika nyumba, imefika nyumbani, so hawangeweza kuniita.
Asante. Wewe pia vile vile ni mmojawapo wa watu ambao wako hapa katika wadi ya Mahoo na wako pia vile vile hapa katika hii Taveta constituency. Ukiweza kupata dakika 2 jioni hii ya leo, ukae na Mheshimiwa Kimuyu na muongee mambo ya maendeleo. What is a priority project ama kipaumbele unaweza mwambia jioni hii ya leo? Either iwe Mheshimiwa Kimuyu ama Mheshimiwa Bwire.
Sasa unataka nianzie nani?
Anza na Kimuyu alafu Bwire.
Nianze na Kimuyu. Kimuyu saa hii kenye naweza mwambia afanye ni arope fund nyingi sikuje kwa ground.
From where?
From the county government. Ile pesa wameweka kwenye maendeleo ni kidogo. Kuweka 20 million kwa kila ward kwamba ndio inakuja hapa chini iende kwa bursary, iende kwa vitu zingine zenye development, ukiangalia hakuna pesa. Kwake kwanza inawaumiza kama waheshimiwa wa bunge wa maeneo ward.
Yes.
Kwa sababu moja, Mahoo ni ward kubwa. Umepewa milioni 10 utengeneze barabara, utengeneze darasa, utengeneze these other institutions zenye ziko, uambiwe hii inaenda hospitali, hii itaenda mahali fulani, hii iende kwa bursary.
ECD.
10 million ni pesa kidogo sana. Kwa sababu project moja mnataka pipe za maji, mnataka mchimbe kisima, hiyo ni Mahoo. Ukiangalia vijiji ziko Mahoo ni ngapi unazijua?
Kwa hivyo sasa nikiuliza hapo,
Nijibu hilo swali kwanza sababu nataka kukujibu.
Sizijui ni ngapi.
Usijui. Mahoo tuko na vijiji 27. Kila kijiji kinataka kama ni Kimuyu awe felt. Number 1 ni arope hizo pesa zikuje na sikuwe nyingi kwa ground. Number 2, swala la maji. Mimi ningekuwa ni yeye, singefanya project nyingine.
Maji.
Ningehakikisha kwamba pesa yote I can lobby as an MCA. Unaambia watu this is what we want. Hii maji kama inawekwa mlimani itafikia mtu mwenye ako wapi? Msengoni. So hii maji tuyaweke mlimani mengi.
Yateremke.
Yateremke Msengoni, tumalize hii mwaka kama ni milioni 20, tujue kwamba sisi maji tulifanya nini?
Tumemaliza.
Tulimaliza.
Twende chapter nyingine.
Twende chapter nyingine. Ni mambo ya kugusagusa, kugusagusa, hata zingine huwezi kufeel kama zilikuwa, sababu ilienda ikaguzwa haikuisha.
Lakini mara nyingi ukiwauliza hawa ndugu ambao wako katika hivi viti, watakwambia hata wewe ukiingia utagusagusa tu.
Hiyo ni kuruka.
Hivyo ndio wanasema.
Hiyo ni kuruka, wanaruka na ni vile hawataki kusikia advice. Sasa nikuje kwa mheshimiwa mbunge.
Asante. Kwa Mheshimiwa Bwire.
Mheshimiwa mbunge ni mtu mzuri sana. Kwanza kwa muonekano, ni mtu mzuri, ni mtu wako accessible.
Kweli?
Ukiangalia caliber yake na those people are the same caliber kama yeye. Ni mtu wako accessible. Hata Kimuyu ni accessible, but now nakuja kwa caliber ya wabunge. Ni watu wako very accessible. Hajawahi badilisha namba yake, ni mtu anapatikana. In fact hata ukimpiga na umwambie leo tuko na shida mahali atakusaidia. Hiyo number 1 ni character yake.
Kweli.
Na nimejaribu kuitwist nione kama ni kujifanya ni nini, but ni character amezaliwa nayo. Hiyo one.
Ni mtoaji.
Hata sijagusa, mimi sijagusa utoaji. Utoaji sijagusa. Kenye nasema yani ni mtu ako ready kusaidia. If it is a genuine issue, is very ready na haulizi wewe ni kabila gani, kwa nini nyinyi msifanye, kwanza wewe ulinipiga, hiyo hana. Is very different from other leaders wale walikuwa. Number two, mimi ningeulizwa Bwire ni nini anafaa kufanya, ni atimize zile ahadi alituambia. Kwa mfano, kutuletea baiskeli kwa shule, asiongezi watoto kupita. Kwanza hiyo mwaka wenye hizo baiskeli kwamba ni prize giving ya ku waste pesa zetu shule, watoto wameanguka sana Taveta kushinda hata previous years. Hata yeye mahali yuko najua ako na aibu sana, kwa sababu alisema tunaenda viwango vingi, viwango vingine.
Viwango vingine.
Reason, the bar yenye aliseti kabla hajaingia, it was too high.
Very high.
It was too high. Na alisema atafanya vitu tofauti zenye hazijawahi fanywa. So education wise, mimi ningependa angalie mambo ya masomo. Na si kwa kupeana tu zawadi kwa wanafunzi na walimu. We need to change the minds of our parents here in Taveta. Our parents na wazazi wa wanafunzi.
It's a community crisis.
Yes, this is a crisis because ukiangalia Taveta sasa imefika mahali huwezi peleka mtoto wako shule secondary ya Taveta because utaona kama unampitisha tu apite akiendanga.
Yani ni form ya lakini hakuna.
There's no future in our schools. Yes. So kama ningepewa dakika 2 za kuongea na Bwire, ningeongea naye matters education.
Education.
Matters education, Taveta we need to have some 2 to 3 schools zenye anapamba a lot of money, atafute walimu na wakuwe na target of what they are supposed to do. Kwa sababu I know if we get good principals, we get na teachers enough in some of our schools, watoto wakuwe shuleni na apeleke pesa shule. Kenye najua hajafanya politics sana na education. Ile politics unajua ni ile huyo head teacher tuendani naye amuoe, hana hiyo kitu sana. Sijamsikia kwa hiyo maneno. Lakini he needs too much in education. Education Taveta inaenda viwango vya chini sana. Viwango vya chini, angalie. Si kununua gari kwamba tunataka pasi ya shule. Kwamba kwanza shule kama Soweni haijafika kuwa na gari. Wanafanyia nini?
Wanafanyia nini?
It was not a priority. Wangewapatia madarasa, Aropi apewe walimu wa kutosha. Unajua ile naihesabu kama na Harambee School. Harambee School ni shule ya mtaani yenye iko tu, hata hiyo basi tangu ije ukiona mara kama imetembea ni mara moja ama mara mbili.
Yaani tuseme inatumika sana na community than the school.
Kushinda shule. Shule haina haja ya gari. Inaenda wapi?
Haina activities.
Sports wanaweza kodisha waweke mafuta within the county. So gari haikuwa priority kwangu.
Ama wacombine na shule nyingine waende.
Yeah, waende. So mimi kenye kinakuwa maybe ako na advisors wrong, ama anapewa advice yenye afanyi, ama anafanya yeye vile akili yake inamwambia.
Ama it's just
Ama ana copy paste what other schools are doing.
Ama sehemu zingine.
That is the thing. Ana copy paste, niliona Kimani Ichung'wah amenunua na yeye ananunua.
But sasa unajua pia problem ya kule haiwezi fanana na problem yetu.
Haiwezi fanana na huko. So mimi ningekuwa yeye, ninge mtazamo wa education akikaa vizuri na shule kama Timbira, shule kama Eldoro, shule kama Mau Girls, hizi shule zote ambazo ziko na mabweni.
Ziko na future.
Unaona hizi shule ziko na bweni. Kwa nini nasema hivyo? Kuna mzazi ana invest, mtoto anatoka Mombasa anakuja Eldoro, mtoto anatoka Malindi anakuja Timbira, kwamba it is an extra county school.
Yes.
So hizo ni shule zenye kama angekaa chini tu ameche nazo, at least kama Timbira sasa tungepata na B plus kama 5.
Meja na zenyewe.
Next year tupate B plus kama 15, watoto wameenda university, tuanze kupenda Taveta, watoto wetu waingie wapi? Waingie Taveta.
Asante. Na hapo kwanza nipende kukupongeza kwa sababu naamini kwamba hilo jambo la elimu ni jambo ambalo Mheshimiwa Bwire amelichukulia kama ile prime project yake. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri pia tukiweza kuona impact katika project kama zile. Acha tuongelee kitu kidogo kuhusu mambo hapo hapo kwa elimu. Kuna hili suala la bursary. Je, bursary ilikuja wote wapate ama wenye wako challenged ambao wana kipato cha chini ndio wapate? Kwa sababu kumekuwa siku hizi na kasumba ya kwamba kama ni bursary zimekuja zinagawanya watoto wote shule nzima elfu labda 10 10 ama 5 5 wote.
Lakini pale pale ndani kuna yule ambaye uhitaji wake ni wa 20,000 na kuna mwingine uhitaji wake ni wa ile 5,000. Sasa je, hebu utupatie labda maoni yako, unahisi basari zinafaa kuangaliwa kulingana na kiwango cha watu ama hii kupeana equitable share kwa kila mtu? Je, ipi unafikiri inaweza kuwa inatusaidia kama kwa community?
Hii mambo ya equitable share hii ni abracadabra tu hii.
Gujarat.
Wanaita big bonki. Ile mzuri kila mtu apate kulingana na vile wame assess the need.
Nani?
Wacha nikupe example. Unajua mimi nakaanga hivi lakini nafanyanga a lot of research. Nataka nikupe ile ya ukweli. Last year bursary zilitolewa. Hivi unajua walienda Sowene, walipeleka pesa Sowene na kuna watu walipewa pesa na walikuwa wamemaliza school fees.
Wakabaki wanadai shule na pesa ni ya serikali.
Wakabaki wanadai shule. Hiyo naweza kukusomea mpaka majina. Nikwambie kwamba fulani alipewa pesa akiwa kuna pesa na amemaliza.
Na amemaliza. Ana shida.
Na pale pale shuleni kuna mtoto mwenye hajalipa hata hiyo 2,000, 3, 4, 5, bado anadaiwa. Mimi kivyangu, ile kamati yenye inasimamia bursary ingekuwa iko na kazi ya kufanya. Unajua mkisema ni wote, mnaweka chini, mna divide by, mnaenda mnapeana.
Imeisha.
Sasa hapo hakuna kazi, ile kazi hata mbunge anaweza fanya.
Yeye peke yake.
Kazi ile kamati. Alafu kwanza wacha nikurudishe nyuma. Historia ya bursary ni kitu kilikuja. Ni political. Number one, ni political. Tukubaliane ni political. Because si serikali inaweza lipa pesa shule kila mtu asome.
Yeah, itoe ipeleke.
Lakini sasa hao wabunge wataonekana wanafanya nini?
Lazima wapewe.
They must be felt on the ground.
Wazunguke zunguke nao.
So sasa hii mambo ya kwamba kila mtu apewe, wanawapa eti kila mtu alinipigia kura.
Yes.
Kwa mfano, kuna mtu yeye January ikifika analipanga school fees yote shuleni.
Amemaliza mwaka.
Kwa sababu ni mtu wako unampea. Mimi kuna watu hata ningekuwa kwa hiyo panel, ukileta jina sikupi. Kwa sababu kuna uwezo wa kulipia mtoto wako na utapiga kura tu. Unajua, ukinipa bursary ya shilingi 10,000, mimi ni mfanyabiashara. Unaweza nipa biashara nyingine tofauti.
Kweli.
Unaweza nipa biashara nyingine tofauti, mimi nikafanya nikajisaidia, kwa sababu si serikali kuna biashara nyingi bwana. Unanipa biashara ile nyingine tofauti na yule mwingine unampa kura kwa tofauti. Au watu wengine mnaangalia. Kuna mtu unaweza angalia hata fee yake amebakisha 2,000. Kwa nini unampa 10,000? Unampa 1,000.
Elfu. Aende atafute hiyo moja aweze kununua.
Na yeye atafute hiyo moja afanye nini? Ajaze. So mimi hata juzi nilikuwa naongea na watu wengine nikamwambia mimi hii style mnapeana pesa hainifurahishi kwa sababu kuna watoto wanataka pesa. In fact ukiangalia kwao hivi, mtoto hata inatakikana kama anadaiwa 40,000 umlipie tu aende akamalize shule.
Kwa sababu ni shida
Ni shida bwana, wengine hawawezi maliza shule na inaonekana.
na inaonekana. Kuna maswali ambayo tatanishi napenda nikuulize kidogo. Na maswali hayo, tuseme umepatwa na shida fulani ama kuna tukio limetokea, it's a matter of life and death, na kuna watu ambao unafaa uwapigie simu na uko na pair mbili, lakini unafaa kupigia katika kila pair kuna yule unampigia wa kwanza. Pair ya kwanza uko na Mheshimiwa Daniel Kimuyu, ama pia vile vile uko na Mheshimiwa Crispus Masaga Tondo. Na kabisa ile shida unahisi kwamba unahitaji kupigia mmoja au wote, lakini utaanza na yupi?
Kwa kawaida na yule unaweza mpigia kwanza kama mimi Sami, nitampigia Daniel Kimuyu. Yeah. With reasons.
Asante. Asante. Kuna wale pia wanasemanga kwamba fimbo ambayo ilifanya nini?
Hayo yenyewe.
Haiui nyoka.
Yes.
Asante. Tukija katika pea ya pili, tuko na Mheshimiwa John Okano Bwire na Mheshimiwa Lydia Haika Mizighi. Utampigia nani aweze kukusaidia?
Hiyo nawe ni obvious. Hata ukiuliza mtu yeyote Taveta, the only person anaweza kukusaidia haraka ni Bwana Okano Bwire.
Yeye ndiye anaweza kusaidia haraka.
Huyu kijana, wacha nikwambie, Okano Bwire is young. Is young, si mtu amefika, hajafika 40. Is young. He listens to people. He listens to people na akiendelea hivi, that is the kind of leaders we want. But Haika, ile kiburi ako nayo baba. Hata anaweza kukufungia asione.
Kwa hivyo unasema Madam Haika kwa sababu ya hiyo character itakuwa ni ngumu kumtafuta.
Hawezi kukua kwa simu ama tujaribu saizi uone kama hao watu wawili ukitaka ujue yake haitaingia, amelock.
Hapana, usijaribu. Usijaribu.
Lakini ya Ya Bwire Atapiga saa hii, hata ukipata rock na atakupigia pale.
Okano itaingia.
So kwangu mimi nitampigia Okano.
Sawa, asante sana. Tunapoenda kumalizia show hii, tapenda utageukia kamera ile, utaweza kuongea maneno yako ya mwisho kwa watazamaji wa show hii, na pia vile vile wakumbushe waweze kuangalia show yetu. Karibu.
Mimi kwanza nakushukuru kwa sababu umechukua muda wako. Tumekuja tukasemezana.
Ndio.
The show was good na I'm impressed. Eh? So kenye naweza ambia wananchi wetu, tunapopiga kura, tupige kura vizuri, tukijua kwamba who is this we are voting in? Are we voting based on our tribal? Are we basing based on the manifesto? Kutoka hapo sasa ndio tunapotezeaga. Tukikuja kwamba ni mtu wetu, hiyo ndio inatumaliza. Na hii si eti iko Taveta peke yake. Hata side kule mahali tunatoka imefika mpaka imefika the nepotism.
Yes.
Na hiyo sasa inaharibu kila kitu, kwamba huyu ni nyumba yao, hii ni kitu fulani. Hiyo ndio inafanya nini? Inatumiza. Kwa hao viongozi ambao wako kwa kiti, wacha tufanyie kazi. Saizi bado hata huwezi kuwatoa makosa. Saizi bado ni mapema. Because 90% ya wale wako kwa viti ni first timers.
Yes.
Let them give them time. Financial year ya kwanza, ya pili, ikifika ya tatu, then tutajua, tujue wametufanyia kazi vizuri.
We judge.
Na wakifanya kazi vizuri, hata mimi siwezi simama kupinga kwamba nataka hiyo kiti kama unafanya kazi nzuri. I will just support you kama unafanya kazi nzuri, because as long as we get money wakati uko elected, as long as kwamba ni kazi, but working for the people is key. Hiyo ikuwe kwa mind kwamba unafanyia watu na watu wanakutegemea. Take for example, barabara zikikuwa mbaya, watu hawatafika hospitali, si watakufa?
Kweli.
Shule ikiwa mbaya, tutakuwa wote hapa tunapigia viongozi makofi kila siku, tunafika makofi. Unajua, niliapa ni kusoma A Man of the People.
Man of the People.
That is one of the books I like. Nakumbuka pale Oriri Samaro anasema, ni kitambo 20 years, eh? Lakini wacha nikuquotie vile alisema.
Vizuri.
"Nobody can deny that Chief the Honorable M.A. Nanga was the most approachable man in the village of Anara. It was that day when he was coming to the inauguration of the another grammar school. We were lined up clapping for him As he comes."
Yeah, as he comes.
Hii kitu nikiangalianga kwa community, leaders wanapenda tukue hivyo.
Unaiona.
Tuwe tuko chini, tupigishe laini, tuwapigie makofi, tuwe na shida, waonekane watufanyia shida. Wacha viongozi watoe zile shida tuko nazo, na sisi tukue watu. Kwa mfano, shida kubwa ya Taveta, na kiongozi Bwire, hii inakuhusu, kwamba education. Kwa nini ninasema education? Bwire, wewe unajua background umetoka. Ile kitu imekuequate na watu wengine wale wako juu is only the education. Is the equalizer. Hakuna kitu ingine ina equate watu. Ubunge utaisha, lakini utabaki kuwa wakili. Sawa? Utafanya siasa kama ulikuja soma, si utarudi mtaani ukae omba omba?
Kweli.
So the best thing ni kwamba aangalie education sana. Education, kila mtu akisoma, kila mtu akisoma, ni itakuwa kwamba kila familia kuna mtoto alienda university, kila nyumba, kila mahali watoto watajenga kwao. Omba omba itaisha. So let us keep on, tuangalie mambo ya education na tuangalie education vile itakuwa na shule zetu zikuwe nzuri.
Asante sana.
Asante sana.
Nikushukuru sana Bwana Obwoge na asante sana kwa kuja kwa show yetu siku hii ya leo, na Mungu pia aweze kubariki.
Mungu akubariki. Amina.
Basi watazamaji, tunazidi kuendelea kuwaletea watu tofauti tofauti ili tukaweze kuibadilisha hii society yetu, tuweze kusikia watu wana opinion gani, tuweze kusikia watu wana malalamishi gani, na pia tuweze kusikia watu wana furaha na mambo gani. Basi sisi letu kama Cosmos Connect ni kuambia mtuzidi kutusupport ili kwamba tukaweze kuwajuza habari zote na tukaweze kufikia watu wengi zaidi. Basi kufikia sasa ni hadi wakati mwingine, kwa herini.